Endapo utampoteza hata sekunde kwenye mboni za macho yako, na kuahidi hatutaelewana.
Tutaonana wakati mwingine.
Kaka, unafanya nini karibu na Asha tena? Ni mara ngapi nimekuonya kaa mbali na Asha?
Lakini Kalunde, siwezi kumwacha peke yake. Asha anapambana kwa ajili ya maisha yetu sote.
Hata wewe unategemewa Juma. Hivi ulishawahi kufikiri ni nani aliyebaki mwenye nguvu za kuweza kupigana? Wewe ndo tumaini letu la mwisho. Usijiingize kwenye hii hatari. Gwiji hata kuwa na huruma na wewe.
Ni kweli, lakini siwezi kuacha kumuunga mkono, maana Asha ana moyo wa kupambana na hawezi kupambana peke yake.
Unataka kuyaangamiza maisha yako Juma. Asha ni zaidi ya hatari. Unajua gwiji hawezi kumwacha mtu yoyote aliye karibu naye. Tafadhali, kama unapenda maisha yako, kaa mbali na Asha.
Nisikilize Kalunde, sitaacha kumuunga mkono wala sitajificha, maana watu wanateseka.
Ikiwa utamfuata, basi jiandae kupotea. Maana sisi hatutakuwa na nafasi ya kukuokoa tena Juma.
Kikambula, kwa sasa tuna matatizo makubwa sana.
Ndiyo Tembo.
Gwiji amerudi hapa kijijini. Hivyo basi tujiandae tu kwa matukio mazito.
Ni kweli Tembo. Mimi nina wazo la kutuepusha na matatizo haya.
Wazo gani hilo?
Tembo, zipo njia mbili tu: kupambana au kusalimu amri mbele ya gwiji.
Kwa vyovyote vile tunapaswa tuwe hai. Lazima tuwe makini juu ya jambo hili.
Basi sawa.
Asha, vipi kuhusu ile mpango wako wa kuokoa kijiji chetu? Maana hali inazidi kuwa mbaya.
Mpango unaendelea vizuri. Nimeshampata kijana wa kunisaidia katika mpango huo.
We Asha, usiniambie huyo mtu ni nani?
Juma, kakake Kalunde.
Ah, lakini unamwamini?
Uumbaji na ukusifu watakatifu twakuabudu, Mfalume umeinuliwa, Mfalume umeinuliwa.
Jua unapokwenda.
Ndio napafahamu napoenda. Kwani kuna shida?
Karibu sana kwenye kijiji changu, ila chunga sana huo mdomo wako na hayo maneno yako unayoyazungumza.
Juma ni jasiri, pia ana moyo mzuri na ana uthubutu.
Ni sawa, nakuamini, lakini kumbuka, ukianguka wewe ni kama tumeanguka sisi sote.
Mnachotakiwa ni kutoa hofu mioyoni mwenu na kuniamini tu.
Nakuamini, acha mimi niende nikakusanye kuni. Si unajua kijiji chetu kilivyo kina baba kuni.
Sawa, tutaonana wakati mwingine. Wanakijiji bado wana hofu sana na mimi. Nitajitahidi kuwaaminisha kuwa naweza kuwapambania.
Kwani kuna shida gani? Maana nakumbuka huko nilikotoka mimi nimekuja tu naimba. Tena sio kwamba naimba nyimbo mbaya, ni nyimbo za kumtukuza Mungu. Ni kwa nini niache kuimba? Yani sababu ni ipi? Na we ni nani mpaka unikataze kuimba? Tena namwimbia Mungu.
Sasa ukitaka kujua kwamba mimi ni nani, endelea na hizo nyimbo zako na huyo mtu wako uliyemzungumza, ndipo utakapojua kwamba mimi ni nani.
Sasa wewe leo habari yako imekwisha. Hapa sasa nanili hawa funza wanaenda kujilambulia huko. Wanalambua. Kaliko kanajifanya kajuaji, kanapambana na gwiji. Wewe. Wewe. Alafu kingine, gwiji sange kalambua tu akakaacha aka. Eh? Amesahau kukapitishia vidole. Wewe hebu njoo kwanza. Ah, ngoja. Wewe. Wewe. Nalengosha sana.
Manamba, tumeamua tutakwenda msitu wa Kiza kuitafuta fimbo kwa ajili ya kupambana na gwiji.
Msitu ni msitu wa kutisha sana, na huko gwiji anakuwa na nguvu kubwa sana. Huko ndiko anapoongezea misukule nguvu.
Lakini lazima tufike. Na ni wapi tutapata fimbo ya kale?
Nitapatia mtu wa kuwaongoza katika safari yenu.
Yaani hapa sasa abo bachile tukafukejaga fukejaga mayo fukejaga baba otindagilisi otindagili. Tayari kameshajiendea, wadudu wanaenda kujilia. Wewe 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 wewe, nalingosha sana, nalingosha sana.
Huyu mnayemuona ndiye atakayewaongoza katika njia yenu. Lakini mapambano ni ya nyie wenyewe, sio kwa ajili ya huyu. Huyu ni kuwa taa katika safari yenu. Na nitawapatia mavazi ambayo mnataka mvae. Wewe usisahau kuweka kitambaa cheupe kichwani. Hata wewe usivae nguo nyingine tofauti na nguo nyeupe. Unaweza kuondoka.
Zuzu, samahani sana. Na kingine nilichokigundua, usimdharau mtu usiyemjua. Nimejaribu kutoka, lakini kweli nimekutana na uzio. Nimekutana na mtu jini si jini, malaika si malaika. Nimekutana na mtu wa ajabu sana, na amenisisitiza nisisubutu kuondoka kwenye hiki kijiji, na nikijaribu kuondoka basi kifo ni halali yangu.
Cho bebe yabichene angi. Wewe karibu katika mtego wa gwiji. Hofu ya gwiji huwa haikimbiliki. Ukikakimbia hauwezi kutoka, kwa sababu kametengeneza ngome kubwa hapa. Alafu kingine, popote utakapoenda itakufuata, na hata kama ukiamua kupambana utapambana, lakini hutaweza. Ndio maana mimi nikashangaa aka kijana kenye sura mbaya kama watu wanaolia kwenye msiba kalikuwa kameenda wapi? Kamerudi.
Zuzu, hapana. Siwezi mimi kuishi kwenye hiki kijiji na sitoweza na haitakuja kutokea. Nachohitaji tu kutoka kwako, naomba unipe msaada, unipe hifadhi. Nikiwa najaribu kutafuta hizi siku mbili tatu namna ya kuondoka.
Sasa sikiliza nikwambie, sawa? Mimi bwana, sawa, siwezi kukupa hifadhi ya aina yoyote. Si tumeelewana? Kwa sababu wewe lazima uchague vitu hivi viwili. Uchague kufuata sheria za hapa kijijini au uchague kuwa mwanakijiji wa kawaida. Na kama hutoweza hilo, huwezi kupambana naye.
Kupambana naye? Kupambana na nani? Na wewe hapo upo upande gani? Sijakuelewa hapo Zuzu.
We, kumbe humjui wewe. Gwiji huwa anawalambua. Anawalambua na alivyo na sura mbaya sasa kama shetani anakimbizwa na malaika. Wakaka anatumia vitale. Wa wa wa.
Mtoto, mtu mzima wanakaa pamoja wanatazama hii filamu. Ni filamu ambayo tumetumia ubunifu mwingi sana.
Ni filamu ambayo pia ukiangalia unakuja kutambua kwamba kanda ya Ziwa kuna vipaji vikubwa sana, vikubwa sana, vikubwa sana ambavyo vinahitajika kupewa sapoti kubwa sana pia. Ingia Jidai Media utaipata hiyo filamu. Unaweza kuandika Ziara ya Kuzimu. No.
Bado tunawaza ziara ya kuzimu nini na
Ili zoezi la kujitambulisha swala hilo. Ila nilipoanza nikasema hili ndo li professional. Hello Tanzania. Hello.
Okay, after short, si ndio?
Twende action.
Ingia YouTube andika Jidai Media au unaweza kuandika Gwiji wa Kijiji Season 2, utaipata na utaitazama vizuri kabisa bila bughudha yoyote. Lakini pia cha muhimu na cha msingi, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare pia, itapendeza sana. Asanteni sana. Jidai Media for everybody.